Alipopewa usingizi anatengenezwa Hawa. Alipozinduka akasema huyu ni mifupa katika mifupa yangu. Manake aliziona tabia za yule mwanamke ni kama za kwake. Alimchunguza kwanza, akasema ni nyama katika nyama yangu. Alijua kabisa huyu nimefanana naye kitabia, kwa akili, hata nikitembea tu natembea nikiwa kama yeye. Apataye mke apata kitu chema. Ndoa sio vita. Anayekwambia yani mimi nakushangaa sana, mimi nilishaachika. Hapana. Usiwe mtu wa kumkatisha tamaa mwenzako. Kumbuka wewe ulivyoolewa sio sawa na atakavyoolewa mwenzio. Kwa sababu semina ndo inafundisha habari ya kumjua mwenzi wako vizuri, ya kumtambua vizuri. Haiwezekani tu mzazi akwambie huyu ndo atakaye kufaa, kubali tu kuolewa. Lazima mnipe njia ya kumjua huyu. Je, kama ninaolewa na jambazi, ninaolewa na jitu lisilorizika, ninaolewa na jitu halielewi? Na ndio maana changamoto za ndoa zimekuwa nyingi sana sasa hivi katika hii dunia. Kwa nini? Tunaoa kwa matamanio. Badala ya kuheshimu ndoa, tunaoa kwa matamanio. Yaani mimi nikikutazama tu sura yako nasema unanifaa. Yaani hapo sisemi tu ni nyama katika nyama yangu wala mifupa katika mifupa yangu, we ni sura yangu. Ila baada tu ya kukuoa, siku 90 zikipita, ile sura haiwezi tena kuonekana kama ile ya mwanzo. Unabadilika, ninaanza kufanana na wewe. Yaani mimi naanza kujiona kwako. Sasa nikijitazama mimi nilivyo mbaya, halafu wewe ushaanza kufanana na mimi, nitaanza kukuona wewe ni kituko. Si nimefuata sura? Nitaanza kukuona ni kituko. Ukicheka ni mimi nimecheka, ukinuna ni mimi nimenuna. Haujapata kuona wewe watu wanaoishi miaka mingi kwenye ndoa mpaka wanafanana mpaka sura. Kwa nini? Yaani kuna mienendo. Unajua mwanamke ni mtu mwepesi wa kuigia. Yaani ukiwa unacheka analitazama tabasamu lako, ukiondoka anachukua mazoezi. Kwa nini? Yaani jinsi anavyokuona ulivyo mzuri. Sasa wewe unajiona mbaya, yeye anakuona mzuri, anaanza kukuigia. Kesho na kesho kutwa anakuja kucheka kwa pozi lako. Halafu wewe ushajitazama kwenye kioo mara nyingi sana. Wewe unadhani utajionaje? Maana ni wewe huyo. Unaanza kujiona ni kituko. Yaani huyu sasa mimi kumbe nilioa kituko. Kwa kufuata sura. Unapochukua maamuzi ya kuoa, cha kwanza anza kumjua yule anayekuoa au unayetaka kumuoa. Ni mtu wa aina gani kwanza? Anataka kunioa, huyu ni mtu wa aina gani? Asikudanganye kwa pesa alizonazo, asikudanganye kwa uzuri alionao. Saa nyingine ni sura tu ile inakudanganya, tabia yake kumbe ni mbaya ndani yake. Mtu anapokuja mara ya kwanza hawezi kuja kwa uzuri tu moja kwa moja, hawezi kuja kwa ubaya, anakuja kwa uzuri. Lengo akukamate. Akishakukamata anaanza kuzivua tabia zake sasa zile umtambue. Thamani ya ndoa inaanza kupotea. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, yakiwemo na malazi. Malazi hii imesababisha asilimia kubwa ya ndoa kuharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapata mwenza, wakati unamuitaga HB, leo hilo jina humuiti, unamuita mai. Tikiti linaitwaje kwa Kiingereza? Wata nini? Wata nini? Wakati unamuita hilo jina Apple, unamuita hilo jina, ulimkuta yuko smart. Sema amina. Yaani ulimkuta yuko smart. Halafu wakati umemkuta yuko smart, hujawahi kumuuliza ni nani anayekudesign haya mavazi mpaka mimi umenivutia. Hujawahi kumuuliza. Hivi hizo nywele unavyosukaga unakuja kwangu, yani nikikuonaga tu umesuka hivi, ni nani anayekudesign? Nani anayekupa ushauri usuke hivyo? Hujawahi kumuuliza. Umependeza dia, uko vizuri, yani wewe ni mrembo kuliko wote. Yaani ndio tunapoishia.
Yaani baby we ni HB, cheki ume, yani we mimi sipendi watu wenye ndevu, we hauna. Yaani kuna vitu lazima umuulize. Huu HB alionao nani anayempendezesha? Hujawahi kumuuliza. Sasa ameshakuoa. Na kwenye harusi huwa mwanaume yeyote hata kama anafanana na ngedere huwa anapendeza sana. Alivutia zaidi ya ulipomkuta kule. Akitembea anasema jamani mimi hapa Mungu kanishushia malaika mwenzenu. Acheni mpaka una, yani kicheko kinabadilika kinakuwa ni kilio. Kwa nini? Ukimwangalia unasema bonge moja la HB. Kuna HB kwenye maisha ya ndoa ndio utamjua. Yaani wakati anakufuata anaonyesha ule utaratibu, anaonyesha upole. Shetani akitaka kukuharibia maisha yako haji kama alivyo, anakuja kama mwema. Na ndio maana kiumbe anachokitumia ni nyoka mwerevu kuliko viumbe vyote viumbwavyo. Anamtumia yule kiumbe mpole. Kwa hiyo kuja kwake anakuja kwa upole. Unajua neno nakupenda huwa halijaki kwa kukurupuka, eh? Anaweza akakufuata mtu akachukua muda mrefu sana kulitamka hilo neno nakupenda, manake ataanza kulichokoza huku nyuma. Ndivyo mwanaume au mwanamke anavyokuja kwenye maisha yako. Baada tu ya lile neno nakupenda likitoka, hakuna jengine litakuja zaidi ya lile lile tu. Neno gani jengine litakuja linalopitiliza kupenda? Hakuna. Kwa hiyo usikurupuke tu kusema nakupenda, umemaliza. Huna jengine sasa. Baada ya hapo utasema nini? Baada ya hapo utasema nini tena? Si ushaushtua moyo wake ile siku ulipomwambia nakupenda? Kinachobaki ni mazoea sasa. Na ndiyo hatari iliyokuwepo katika mahusiano ama katika ndoa. Sema amina mahali ulipo. Thamani ya ndoa inapotea. Sijaona watu wakisema amina, hata kama unanielewa lakini sema tu amina, usifanye hivi. Yaani ukitikisa kichwa maana yake unakubaliana na matokeo. Sema amina mahali ulipo. Sema amina tena mahali ulipo. Yaani ukitaka kumjua mtu anayetaka kukuoa, usikurupuke kuangalia tu mwendo wake. Usikurupuke kuangalia uzuri wake. Anza kuzijua tabia zake kwanza. Huyu mtu kweli ni HB. Huyu mtu kweli yuko hivi. Huyu mtu kweli anaonekana hivi. Je, huyu anaishi maisha gani? Sasa wewe unakutana naye tu maskani, kapiga raba kali. Hebu tafuta ukutane naye kazini kwake kwanza, ujue anafanya kazi gani. Ukishamuona mazingira ya kazi unasema hii, kumbe mimi naolewa na jitu hivi. Hii. Si unapenda sura? Tafuta sura nzuri sasa kama unapenda sura. Mtafute akiwa kazini, uyajue mazingira yake ya kazi. Anza kuzisoma nyakati zake. Sema amina mahali ulipo. Anza kuzisoma nyakati zake. Kuna wanaume wengine ni waongo waongo. Wanawake wengine ni waongo waongo. Anakuambia nipo kwetu mimi, naishi nyumbani. Kumbe yupo kwa rafiki yake. Unaingia kingi, anakuoa. Unashangaa mnaanza maisha ambayo hukuyategemea kwake. Wewe unadhani utakuwa na picha gani? Ina maana huyu alikuwa na lengo la kunichukua tuje tuteseke. Ndoa ni maisha. Halafu mkioana hamtakiwi kuteseka. Ndoa inatengeneza nguvu ya kuinuka kiuchumi. Kwa nini uchumi unakufa kwenye ndoa? Kwa sababu huku tulipoanza hatukuifikiria kuwa ndoa ni maisha mengine. Tumewaza ndoa ni mahusiano tu, ni kuchukua ili tusio tunateseka. Yaani ukinimiss I miss you. I love you, I love you too. I need, I need you too. Yaani mnaishi hivyo tu. Haukufikiria kwamba ndoa ni maisha. Unatengeneza mfumo mwingine wa maisha. Unaachana na baba yako na mama yako, unaambatana na mume wako ili utengeneze familia yako, na wao pia wakuite mama, wakuite baba kama ulivyowaita wale. Kwa hiyo imekupasa uwe na akili sana kwenye kuingia kwenye ndoa. Sio unaingia kwenye ndoa kwa ajili ya mahusiano, hapana. Ndoa ni maisha ya kutengeneza familia na kuinuka kiuchumi mkiwa kama mwili mmoja. Achana na mambo ya kusema naoa kwa sababu ni piskali.
Naolewa kwa sababu ni HB. Huyo HB ni siku 90 tu. Zikipita hapo sio HB tena. Ushawahi kuona Wachina wewe? Kama alikuwa anatembeaga na ning'inizaga mkono hivi mbele za watu, ataacha. Atakuwa anatembea hivi sasa. Kwa nini? Yaani ukikoroma kidogo tu, na wewe mwepesi kukwepa. Eza upigwe kofi ama teke. Kwa nini anakupiga? Ukumbuke wakati anataka kukuoa alitarajia utakuwa ni mwanamke wa aina hii. Lakini amekuoa mzembe. Sema amina. Tuko pamoja pale. Umeolewa mwanaume mzembe. Sema amina. Wewe unadhani kutakuwa na amani kwenye ndoa? Unadhani kutakuwa na amani kwenye ndoa? Sasa twende tukaizungumzie amani ambayo hii ndio huwa inaua uchumi wa ndoa. Amani ambayo inaua uchumi wa ndoa. Thamani ya ndoa. Tumejifunza kuwa ndoa ni kitu kizuri wala sio kitu kibaya. Na ndoa ni maamuzi baina ya watu wawili kuwa mwili mmoja. Yaani hata unapoingia kwenye mahusiano, tafuta mtu utakayeendana naye kimawazo, kiakili, hata kwenye maisha yako. Najua huyu sitashuka kiuchumi bali nitapanda kiuchumi. Tatizo tunatafuta watu ambao yani ukimfuata tu shida, huwezi kuendelea. Na tena safari hii mabinti ndio wamekuwa mahodari kupiga mizinga. Yaani tu unaambiwa leo, kesho tayari mimi huku, mimi mama anaumwa, mimi huku sijui. Wewe umekuwa kama sasa baba wa familia. Sema amina. Yaani umekuwa ni sehemu ya kitega uchumi na wewe kwenye familia. Sasa huyu mwanaume unayempiga mizinga, cha kwanza kumbuka anasoma mazingira. Sasa kama sijakuoa tu hivi, nikikuoa itakuwaje? Si utaniambia ni ile familia yako wewe. Huyu mtu ni vyepesi sana kukuacha. Kuna wakati jifundishe binti kumtunza kijana ambaye unajua huyu mimi nitataka niwe wa kwangu. Kwa nini? Ukishamsoma kwamba huyu ni ananifaa kwa tabia, kwa mienendo, ukarimu wake, heshima yake, kazi anayofanya, nikiangalia ni mtu anayemjua Mungu. Achana kutafuta mtu asiyemjua Mungu, mtu anayemjua Mungu. Anazisoma nyakati mbaya, anasoma nyakati nzuri. Anza kutengeneza mazingira ya kumfanya awe wako. Shuka chini, jinyenyekeze mbele zake. Hebu kitii kile anachokuamuru, tena kwa maarifa na kwa akili nyingi sana. Sema amina mahali ulipo. Usikurupuke tu, inahitaji akili. Hebu twende tukasome ile Wakolosai sura ile ya 3 na mstari wa 15 na Warumi 12 mstari wa 18. Wakolosai sura ile ya 3 mstari ule wa 15 na Warumi sura ile ya 12 mstari wa 18. Aliyefika Wakolosai anisomee sura ya 3 mstari wa 15.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15 nayo inasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu,
Ndiyo. Na amani ya Kristo iwe ndiyo inaamua mioyoni mwenu,
ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja.
Ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Hawa watu waliooana, hebu chukueni maamuzi ya kwamba Yesu ndio atengeneze mawazo yenu. Yesu ndio atengeneze amani yenu. Usitafute amani kwa mtu wa nje. Usitafute amani. Leo mnadanganyika sana. Wanandoa, tuko pamoja pale. Yaani usitafute amani kwa mtu mwingine. Kwa kuikosa amani ya ndoa yako, usije ukaenda kwa denge ukasema nakwenda kutafuta amani ya moyo wangu. Yaani kwa sababu tu mume wako hamuelewani kwenye ndoa, ukisema kidogo kageuka Dula Mbabe, ukisema kidogo kageuka Mwakinyo, anakupiga. Usije ukaenda kutafuta amani kwa mtu mwingine. Iweni na uvumilivu katika mambo yote, huku mkimtumaini Bwana kuwa ni mwokozi wa kila kitu kwenye maisha yako. Huyu mwanaume unayemuona ana kichwa chake ambacho yeye hakizidi, ambaye ni Yesu Kristo.
Yaani kuna wakati hebu mwambie Mungu, sasa mimi huyu ndiye aliyenifuata na kunioa, na huyu amesema kwamba mimi ndiye mke wake, mimi ndiye nyama katika nyama yake, mimi ndiye mifupa katika mifupa yake. Sasa mbona leo hii nimegeuka kuwa ndio sehemu ya kupigwa? Kwa nini ninapigwa na yeye? Anza kuitengeneza amani yako na Yesu. Sio katafutia amani kwa jamaa huko, unamkuta yeye yuko vizuri, yuko na maisha yake, nasema angalau huyo atanipa amani. Kumbuka, unapochukua maamuzi ya kutoka nje, kuna siri za ndoa utaanza kuzitoa kumpa yule mtu. Yaani utaanza kujinyenyekeza kwa yule mtu kuitafuta amani. Na yule mtu atakuwa ni fimbo. Yeye anatumia fimbo. Anatumia hiyo fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukatafuta amani kwa mtu. Tafuteni amani kwa Yesu Kristo. Ukitafuta amani kwa mtu kusema huyu atanipa amani, unajidanganya bure. Unazidi kuiua thamani ya ndoa yako. Unajivua mwenyewe, unajiharibia mwenyewe, unajitengenezea tabia mbaya. Kwa sababu huyu mtu akigundua umekwenda kutafuta amani sehemu nyingine, kumbuka hamtakuwa na amani tena, bali mtazidi kuwa ni watu wenye ubaya siku zote. Mashosti na marafiki ndio wawe wanatengeneza ndoa yenu. Acheni kilichounganishwa na Mungu kiache kitengenezwe na Mungu, kisitengenezwe na wana. Sema amina mahali ulipo. Yaani kama jambo amelitengeneza Mungu, mwache Mungu atengeneze yako. Mwache Mungu atengeneze. Nina swali hapa nataka niliulize. Na hili swali nataka nije niwafundishe watu wote. Hivi unadhani ni kwa nini mwanaume anachepuka? Wanawake oye! Wanawake oye! Unadhani ni kwa nini mume wako au kwa nini mwanaume huwa anachepuka? Sijui tuko pamoja? Hivi unadhani ni kwa nini? Nisaidie. Unadhani ni kwa nini mwanaume huwa anachepuka? Yaani kwenye ndoa yake alafu anachepuka. Hebu mpe maiki ambaye yupo kwenye ndoa. Mpe maiki hapa mama yangu. Unadhani ni kwa nini? Hello? Hello? Nitaomba nitengenezewe kidogo hii mic yangu, naona ninaongea hai kubwa sana. Haleluya. Inatosha. Unadhani ni kwa nini mwanaume anachepuka? Kwa nini anakwenda kufanya uasherati? Kwa nini anakwenda kufanya uzinzi? Peleka maiki, tupo kwenye majadiliano, tunatengeneza ndoa. Unadhani ni kwa nini? Wanandoa si tupo hapa? Hivi wewe hujanyang'anywa kweli wewe? Mwambie mgeukie mwenzio, mwambie hujapokonywa wewe. Wewe mwambie tu hujapokonywa. Wewe unadhani kwa nini amekuzidi mpaka amekupokonya? Jaribu kutengeneza hiyo maiki. Ina nguvu sana. Nisaidie. Kwa nini? Mtu analojibu. Mpigeni makofi basi. Yupo ni jasiri, anajua anataka kusema kile ambacho kinasibu kwa wanaume. Kwa nini wanachepuka?
Bwana Yesu asifiwe.
Sema amina yenye nguvu. Wasalimie tena.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi binafsi naweza nikasema ni kwa tamaa tu.
Ni kwa tamaa.
za miili yao.
Wanaume wanachepuka kwa sababu ya tamaa. Pigeni makofi na vigeregere. Hivi anayesema ni kweli kasema kweli kwa sababu wana tamaa. Anyoshe mkono. Ni wawili, watatu. Hebu apigeni makofi. Wanne, wanazidi kuongezeka. Pigeni makofi. Mwanaume anachepuka kwa sababu ya nini? Ya tamaa. Si ndio? Anachepuka kwa ajili ya nini? Ya tamaa. Ni kwa sababu gani? Kwa nini ifike wakati mwanaume anatamani vya nje? Ni kweli mwanaume ni kiumbe ambaye huwa hatoshekagi.
Yaani hata umpikie ugali kilo 50 ale mpaka tumbo lirefuke mpaka ashindwe kuinuka pale alipokaa. Mwambie hebu nipe kile kipuu cha watoto nikae nacho tu hapa. Lakini bado ataendelea. Yaani akipata tu nafasi kidogo, hey, sio wa kwako. Unajua ni kwa nini au sababu gani inayomfanya mwanaume atamani vya nje? Sawa, ni tamani kitu chake kilicho ndani. Ni sababu gani huwa inamfanya mwanaume atamani vya nje? Namba 1, andika amani. Hiyo ni sababu ya kwanza inayomfanya mwanaume atamani vya nje. Amani. Pasipo amani, ndoa haiwezi kudumu, upendo hauwezi kudumu, mahusiano hayawezi kudumu. Pasipo amani, ndoa haiwezi kudumu. Nitaomba nani pale mzee paja anisaidie kuseti hapa ile maiki. Ndoa haiwezi kudumu, mahusiano hayawezi kudumu, lakini pia upendo hauwezi kudumu pasipo amani. Amani huwa inatengeneza kibaya kuwa kizuri. Yaani jambazi, ukitaka usimjue huyu sio jambazi, akija kwa amani. Yaani kwako akija kwa amani huwezi kumjua huyu ni adui. Kuna kitu amekitengeneza ambacho kinaitwa amani. Pasipo na amani, upendo huwa unakufa, ndoa huwa inakufa, mahusiano yanakufa. Mwanaume ana kawaida moja. Kawaida ya mwanaume akishakuwa na mwanamke, mwanaume huwa anakuwa ni mtoto tu. Anapenda kudeka, ijapo hakuonyeshi madeko yake. Anapenda kufanyaje? Kudeka. Yaani anatamani akirudi kutoka kazini, yani uachane na vyote. Yaani vile ulivyokuwa unamsifia mwanzo, kwa kuwa akashakuoa, basi anataka utie chumvi tena. Yaani wewe ndio bundi kuliko bundi wote, wewe ndio nyau kuliko nyau. Yaani umpe yale maneno mazuri, asahau shida alizopitia kule kazini, asahau matusi aliyotukanwa kazini, asahau tabu aliyoipata kazini. Sasa anarudi kutoka kazini, anakumbana na kazi nyingine. Ukumbuke kwanza, huyu mumeo anayekwenda kazini, hakikisha unaijua kazi anayofanya inachukua muda gani mpaka anafika nyumbani. Anakutana na wangapi mpaka anafika nyumbani. Soma ratiba zake. Ukishazijua ratiba zake, anza kujifunza kumtengeneza kuwa ni mtu mwema. Asiwe simba kwenye maisha yako. Kachelewa kidogo tu kazini. Kwa nini leo umechelewa kazini? Sasa yeye alitarajia utamsalimia kwa nini? Kwa furaha. Utampa pole. Pole mume wangu. Najua tu ni mambo tu ya kazi. Usijali, unamfutafuta hata kama ana jasho mwenzangu, unampiga pa pa pa. Angalau kabusu. Yaani aise, yani umeteseka kweli. Hauna sehemu ulipoumia ni kukande kande. Ah, sina bwana. Si unajua tu ni vipi lakini yaani hebu jaribu kuonesha ukarimu. Lakini neno la kwanza, mbona leo umechelewa? Sasa anajiuliza, thamani yangu iko wapi? Kuchelewa au kurudi nyumbani? Yaani je, nisingerudi nyumbani ingekuwaje? Kwa nini usingeniuliza umekumbana na changamoto gani mpaka leo umechelewa? Na sio kawaida yako. Msikilize. Mbona umechelewa? Mimi nishajua tu, wewe tayari, yani tayari ushaenda kwa watu wengine. Mimi najua tu. Sasa kama unajua si uwafuate. Ukawaambia chaneni na mume wangu anachelewa kuja nyumbani. Mimi ninamhitaji muda mwingi anakuwa na nyinyi. Sasa ikifika saa 2 mwacheni. Neno la kwanza, kwa nini? Ukumbuke huyu mtu cha kwanza anahitaji amani akifika nyumbani. Kule kazini ametumia muda mwingi sana kuumiza mwili wake. Jaribu kumhoji masuala ya mwili wake. Habari yako. Saa nyingine anakuja hajalipwa huko. Amekuja na mawazo, atakula nini mke wangu? Nitamwambia nini mke wangu?
Na nilimwaga na kwenda kazini. Nitafanya nini watoto wale? Anakuja anatarajia wewe utakuwa ni wa karibu yake kumfariji. Anakuta amani hamna. Vimba mwenyewe kisa kachelewa tu lisali moja. Uongei sasa hizi mke wangu. Kimya, unaenda huku, unaenda huku, hueleweki. Sasa yeye mwanaume anachokifanya hapo anajua sasa huyu mtu hana huruma. Yaani ushatengeneza vita. Hana huruma na mimi. Mimi nateseka huku, nahangaika huku. Mwenzangu yani namsalimia, hajui kilichonifanya nije hivi leo, nichelewe hivi. Saa nyingine alikuwa ameenda kumkopa mtu huko akamsubirisha. Alafu kaja kusikiliza maneno akamwambia mimi sina. Yaani kuna wakati mwanaume anakumbana na changamoto nyingi. Saa nyingine alikuwa anamsubiri nani pale, Bwana Juma pale alimshamwazima 10,000, bwana nisubiri hapo nakuja. Lisaa limepita, masaa yameenda, anafika pale, ulikuwa unasemaje? Bwana mimi nilikuwa na shida na kiasi hichi. Ah, sina. Sasa anarudi nyumbani, hakufanya kitu kibaya. Anarudi nyumbani, imekupasa. Mwambie leo mbona umechelewa? Yaani anza kwanza kutanguliza salamu, mahaba yazidi. Mahaba ni ujanja bwana. Mahaba yazidi. Kama kuna chakula mkaribishe yale, kama kuna mahali pa kumwekea kiti, yamkini ulimwandalia ka movie kake kazuri, mwambie mume wangu leo nimekuandalia movie nzuri. Yaani wakati unamwandaa vile, kumbe una swali lako unataka kumuuliza kwa nini amechelewa. Anza kumwandaa kisaikolojia, akae vizuri. Lakini mume wangu, mbona leo umechelewa sana? Ah bwana, leo tumefanya kazi lakini hatukupata pesa, kwa nikapita njia hii, njia hii, njia hii, lakini pia nimekosa. Nakwambia kama utakuwa mwanamke mwenye tabia njema, ndoa yako itakuwa ina thamani kwenye maisha yako na itakuwa na uchumi mkubwa sana, kwa sababu mwanaume cha kwanza atakuamini, cha pili hata kuweka kama adui. Makosa mnaoyafanya wanandoa ni kitu kimoja. Yaani kumbuka, huyu mume wako sio baba yako, huyu mke wako sio mama yako. Huyu ni mume wako na huyu ni mke wako. Leo mmegeuza, mume umemfanya kuwa baba, baba, alafu mke umemfanya kuwa mama, mama. Sasa baba ana amri zake kwa mtoto na mama ana amri zake kwa mtoto. Ushamuita baba. Sheria ya baba unaijua? Sheria ya baba unaijua? Ukifanya kosa anafanya nini? Si ushamuita baba, sio mume wako. Sheria ya baba ukifanya kosa anakuadhibu. Ndio maana unakuta mwanaume anafika wakati anasimama kama nani? Kama baba. Sasa sio mume wako. Yaani umeondoka nje kabisa, umemfanya kuwa ni baba. Huyo ni mume wako, sio baba yako. Usimuogope, ni mwili wako, ni mwili mmoja. Umemfanya kuwa mama. Mama siku zote huwa anamuogopaga mtoto, nikwambie tu ukweli. Yaani mama siku zote huwa anamuogopa nani? Mtoto. We kama unabisha tu jaribu, ila sikwambii ujaribu, mjaribu mama. Usimjaribu mama. Ukitisha tu kidogo mama anaanza kulia. Hii, kwa nini? Ana udhaifu. Sema amina mahali ulipo. Mtesti baba. Yeye kazi yake ni kuhakikisha familia imesimama katika nini? Biblia inasema mtoto mpumbavu ni mzigo kwa nani? Kwa mamae. Ila kwa baba ni furaha. Hilo jipumbavu kwa mama, lakini kwa baba ni nini? Ni furaha. Sema amina. Kwa hiyo hebu tutoke kwenye hii nafasi ya kumuita mume wako baba, ya kumweka kama baba wa familia. Kwa watoto asimame baba, kwako asimame mume wangu, ama kwako asimame mke wangu. Sema amina mahali ulipo. Amani ikikosekana, hivi vitu huwa vinapotea. Utasoma kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 11 hadi wa 12. Utasoma mwenyewe, lakini pia utasoma ile Ayubu 22 na mstari wake ule wa 21. Lakini pia utasoma Mithali sura ile ya 12 mstari wa 20. Kuna kitu kinachoitwa hila. Hila kwenye ndoa pia hakitakiwi. Mwanaume una hila. Yaani hata mkeo ajitahidi vipi kukupikia wali nazi, bado tu yani wewe sijui unapikaje, yani mimi sikuelewi ujue. Yani wewe mke wangu kila siku makosa. Hiyo ni hila. Yaani kafanya kosa kidogo basi unafungua dirisha. Mimi nilikwambia wewe. Yaani mpaka majirani wanajua kwamba kuna mtu pale anaongea. Hiyo ni hila sasa. Unamfanya mwanamke atoke, asione thamani ya ndoa. Aone hapa mimi nimeolewa sasa na jitu la aina gani? Si nimeolewa na simba, sijui tembo. Kosa kidogo, kioo kwenye dirisha pa pa, tayari majirani wanaanza kusikia huko. Unajua nini? Mimi nilishakwambia toka jana. Kumbe unatengeneza kosa, yani unaliunda kosa lijulikane kwa watu kwamba mkeo hana nini? Nidhamu. Kumbe ni kosa kubwa unalolifanya. Hila haitakiwi kwenye ndoa. Mwanamke, mume kafanya kosa, kakupiga kofi, mwambie tu asante. Tawa! Mama nakufa. Majirani huko wanasikia mwenzenu we. Kofi moja ni kofi la mahaba tu, la kukuweka sawa, mke wangu umenikosea. Lakini hapo kigelegele hapo ni kulikoni hata ukiwa kanisani. Mie mwenzenu we. Hey, jamani. Sasa huyu mwanaume kila anapokunyamazisha anaona huyu mtu hawezi kunyamaza kwa staili hii. Anaendelea kukufanyaje? Nyamaza. Wewe ndio jamani. Hiyo inaitwa ni hila katika ndoa. Huna ustaarabu kwenye ndoa yako. Jamani, mahusiano ni siri baina ya watu wawili tu na kuwa mwili mmoja. Amekupiga kofi, wewe sema naye kitandani tu. Sikakupiga barazani, msubiri wapi? Pa, mwambie asante. Kama kuna maji kanawe kidogo uso wako, jipodoe vizuri, halafu mtege. Sasa umenipiga kofi. Akikaa hivi mkaeni. Akifanya hivi mara umeweka mguu wako kwenye nani yake. Akifanya hivi, yani hebu muondoe kwenye ile stress ya hasira. Usimzidishie. Yani wewe ni msaidizi wake. Sema amina mahali ulipo. Amina hutaki kusema, nahisi kama ninakuchokoza. Sema amina mahali ulipo. Akikupiga ngumi, yani ivumilie ile ngumi kwanza. Tatizo na nyinyi mmejifanya la kulia na mimi la kushoto. Pa, na wewe umepanga. Sasa pale mwanaume ukishamwekea vile anasema yes, sasa hapa utakuta mwanaume naye anafungua nini? Anakuonesha kifua. Anataka kupambana na wewe. Lakini kama utakuwa ni mtu mwema, mwanamke mwenye kutii mamlaka ya mwanaume, ukishajua tu kwamba huyu ni mume wangu, ukimtoa kwenye nafasi ya baba, huyu ni mume wangu, sipaswi kulalamika lalamika ovyo. Leo nimekosa, sina chakula, mwambie Mungu atatupa. Kwa hiyo tutafanya nini? Si unajua mume wangu, yani mimi njaa siwezi. Hey, unazidi kumuumiza kichwa. Nimesema ujanja wa kumkamata mwanaume upo sehemu hii, kitandani. Sema amina mahali ulipo. Wapi? Kitandani. Utacheka. Kitandani. Sasa wewe umekusanya mikoba ile, wanahitaji ile vikoba, umekusanya kausha damu, umekusanya sijui wanahitaji ule mchezo mwingine mnahitaji. Yote ipo kichwani. Mwanaume anakuja hapo, yani amejaa, anasema leo sasa mke wangu na kijizawadi hichi pa, anakutana na mawazo ya na kikoba huko mimi nacheza jamani, nadaiwa na kausha damu huko. Sasa kumbuka huyu jamaa anakuja na mawazo yake, anajua leo mke wangu kwa zawadi hii atafanyaje? Atafurahi. Mnaingia ulingoni, wewe kamwe haupo. Wewe nenda tu, wewe fanya tu. Fanya tu, nafanya tu nimridhishe, maana mwenyewe hata mawazo yangu hamna. Unapoteza thamani ya ndoa. Sikiliza, mwanamke unatakiwa uwe mjanja. Sema amina mahali ulipo. Mabinti, tupo kwenye somo la ndoa. Usije ukatoka hapa ukaenda kumtafuta huyo Samueli ukasema nimefundishwa na Pastor JJ niwe mjanja. Hapana, wakati wako bado. Subiri ukishakuwa na mume wako ndo mfanyie hayo mambo. Sasa hivi soma, sasa hivi anza kumsoma mwenza wako.
Usikubali ya kurubuni kwa kitu chochote. Ninasema na wanandoa tu. Sema amina mahali ulipo. Nasema na wanandoa tu. Na kinachofundishwa hapa ishi nacho, usianze kukipeleka kwa watu. Sema amina mahali ulipo. Jamani, Biblia inasema usafi na malazi. Usafi kwenye ndoa yako pia ni chanzo cha kumfanya mwanamume atamani vya nje. Mwanamke usiyejipenda, mchafu, ni chukizo mbele za Bwana na mbele za mume wako pia. Mwanaume usiyejipenda, mchafu, ni chukizo mbele za Bwana na mbele za mke wako. Yaani usafi ndio kitu ambacho cha kwanza kizingatie. Kuna wakati ukishagundua mume wangu mimi mbona tukipanga safari ya kuenda Manzese, yeye anaishia tu wapi? Anaishia hapa feri Kigamboni. Mi bado nahitaji tuelekee Manzese. Kwa nini? Kuna kitu gani? Anza kujichunguza mwanamke, ndani ya dakika moja anza kujichunguza. Mbona mwanzo tulikuwa tunafika wote, leo kwa nini hatufiki? Anza kujichunguza. Halafu ukumbuke huyu ni mtu ambaye muda wote anafanya kazi masaa 12. Akirudi kwako bado ana kazi anataka ifanye, ambayo hiyo kazi ni kubwa kuliko ile aliyoifanya masaa 12. Kwa hiyo imekupasa mwanamke wewe ndio uwe mjanja kuliko yeye. Sasa mmekaa kila kitu unamwachia yeye. Kuna yale watu wanasemaga kitandani nini? Mzigo, si ndio? Ushughuliki mwanamke. Sasa akimpata binti Sakina huko anayeshughulika, utaisoma namba kwenye ndoa yako. Unashangaa tu mume wangu mbona kabadilika safari? Mbona anakuwa na furaha furaha sielewi. Hata nikimpaga hivi tu anasema asante mke wangu. Kumbe kuna jamaa huko amezidi, anashughulika. Sema amina mahali ulipo. Sema amina upone. Acheni uvivu. Sema amina. Mchangamke. Mfanye mwanaume akienda kazini akikufikiria tu anacheka mwenyewe. Mbona unacheka rafiki yangu? Hamna. Kumbe anafikiria manjonjo ya jana. Jamani, yani mwanaume jua anapenda raha. Sema amina. Mwanaume anapenda nini? Anapenda raha. Sasa wewe ukifika kwa mwanaume shida tupu. Yaani mpaka anamaliza, yani anasema afadhali nimemaliza. Maana sio kwa shughuli niliyoipata hapa. Wewe unadhani kesho atakutamani tena huyo? Ndio yale yale anaanza kushuka viwango. Yeye anawahi kufika nani Manzese, wewe bado. Kwa nini? Anaijua shughuli unayompa. Akitoka hapo amechoka. Unamuumiza kisaikolojia pia. Jitahidi sana mwanamke kuzijua njia za mwanaume mnapokuwa katika jambo zuri la kutafuta watoto. Sema amina mahali ulipo. Acheni uvivu. Kesi makanisani ni nyingi sana. Lakini hebu acheni hizi kesi kuzileta kanisani, zimalizeni wenyewe ndani. Nimesema akikupiga kofi, msubiri wapi? Hautaki kujibu, umenyamaza. Akikupiga kofi, msubiri wapi? Akifungua dirisha, mwache aseme we. Akigeuka kukuta ushakaa vizuri kule. Uone kama ataendelea kuongea. Si anataka kukupiga? Ta, vua ile nguo pale faster, chap, nipige. Unajua mimi nitakupiga ujue. Kwa nini? Yaani tayari ushamaliza. Sema amina mahali ulipo. Yaani hasira ya mwanaume huwa inaishaga tu kwa manjonjo yako. Sio kuna wewe uanze kujibu. Ukijibu tayari umeonyesha kiburi kwenye ndoa. Kiburi hakifai, jeuri haifai, tamaa haifai. Tamaa ni kitu kibaya sana. Sema amina mahali ulipo. Onyesha manjonjo. Kakasirika, kakushika tai. Kama unajua hapa aliponishika ndio sababu ya mimi kupandisha dera langu ili vu, nakwambia hivi, nakwambia hivi. Kumbe unamtega. Sema amina. Mwenyewe tu atasikia tu, bwana mke wangu tuyamalize, unajua nilikuwa na hasira tu, ilitakiwa nibembeleze tu kidogo niache kugombana na wewe. Kwani unadhani mwanaume baada ya kushuka mlimani ataanza kuongea tena? Hawezi kuongea tena. Pale ukitaka kujua hasira mwanaume ananena mpaka kwa lugha pale. Sasa mpaka anazama rohoni, alafu unakubali akupige kofi na wewe unarudishia. Mfanye anene kwa lugha. Sema amina mahali ulipo. Pokea uzima katika ndoa yako kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji katika ndoa yako kwa jina la Yesu. Jamani, hisia mzijali. Jali hisia ya mume wako, jali hisia ya mke wako.
Usisubiri mume wako yani mpaka. Kuna tabia moja hii naomba muiache. Nimeshapokea malalamiko mengi sana. Sisi ni watumishi. Amen. Kuna changamoto tunaletewa tuzikague rohoni zinaendeleaje. Mume wangu mimi aniandai. Yaani tukifika tu pale, yaani anachojali kupanda gari, piga gia, twende. Yaani angalii kwamba hii gari mbovu au ikoje, yaani yeye anasukuma twende. Akishafika safari yake, gari analiacha linaunguruma, hakumbuki hata kulizima. Sasa sielewi mchungaji. Tatizo ndio hilo. Basi anza kuyachunguza maisha ya mume wako. Kazi anazofanya ni za aina gani? Chakula unachomlisha. Wewe unamlisha mafuta, hujawahi kumpikia chakula cha asili hata siku moja. Kila siku mafuta, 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 mafuta. Atakuwa ni mtu aina gani? Siku moja mpikie nazi, mwambie leo nimekupikia nazi kwa sababu tukiingia pale nataka nazi ifanye kazi. Sema amina. Usimruhusu anywe majuisi mengi mpaka tumbo linashuka chini kwa majuisi. Chips kila wakati mwanaume acha. Kuku broiler punguza. Kula nyama zile ngumu ngumu zile. Kunywa maji mengi. Ukiingia pale kwenye lile gari ujue kukata usukani vizuri. Piga gea vizuri. Sema amina mahali ulipo. Usilete shida ndoa ikaanza kuingia kwenye matatizo. Mwanamke akiona unamwacha njia panda, fasta anamtafuta Van Damme mwenye kifua kipana yuko wapi? Anajua hili jamaa linapiga gym, ili najua litaweza kusukuma hili gari peke yake tu. Sema amina mahali ulipo. Sema amina mahali ulipo. Sema amina mahali ulipo. Wangapi tu wamebarikiwa tu kwa somo hili? Wangapi wamebarikiwa kwa somo hili? Wangapi hawakubarikiwa kwa hili somo? Kama umebarikiwa sema amina, alafu mpige Yesu makofi na vigelegele. Mimi najua tu kuna watu wana maswali mengi sana. Mwambie jirani ndo tunaanza. Mwambie ndo tunaanza. Mwambie ndo tunaanza. Kesho Ijumaa njoo. Kesho Ijumaa njoo. Mwanaume anahitaji somo kubwa sana. Mwanamke anahitaji maarifa. Naomba usome kile kitabu cha Mithali 1 mstari ule wa 7, lakini pia Mithali 22 mstari ule wa 4. Mithali 1 mstari ule wa 7 unasemaje? Ndiyo. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, wapumbavu huizarau hekima na adabu. 22 mstari wa 4. Soma pale. Ndiyo. Thawabu ya unyenyekevu katika ndoa ambayo ni nini? Ni kumcha Bwana, ni utajiri na nini? Na heshima. Yaani ule unyenyekevu tu wako unasababisha ndoa yako iwe na uchumi mkubwa. Yaani kujinyenyekeza tu kwa mume wako ni utajiri mkubwa kwenye ndoa. Yaani watu wanaosema, mama unanenepa, yaani unaitwa boss kwa sababu gani? Unanyenyekea kwa mume wako kwa kila hali. Amesema iweni wavumilivu kwa mambo yote. Umepata mwanaume mpigaji, huyo ndo huyo huyo ni chaguo lako. Si umesema utapewa kufanana naye? Wewe ukuwa tu na nguvu za kupiga, lakini kama ungekuwa na nguvu za kupiga ungekuwa unapigana naye. Umepewa mwanaume mpigaji, basi na wewe lazima utakuwa ulikuwa mpigaji. Saa nyingine hasira zako huwa zinaishaga kwa watoto. Sema amina mahali ulipo. Sasa nitatoa dakika 5, tutakwenda kuingia kwenye maombi ya kuileta thamani ya ndoa, lakini pia na thamani ya mtu ambaye iliibiwa. Nitatoa dakika 5 za kulichambua vizuri na nitamuinua mbele yako mwalimu. Nivumilie kidogo, kuna mambo lazima uyajue. Usitoke hapa hujashiba, ili ukifika huko ukimwangalia baba, yani usimwangalie kwa jicho la unatakiwa muangalie kama vile umekunywa pombe mpaka ashangae, hii mke wangu mbona hivyo leo? Mbona nitisha? Hamna. Yaani ndio unazidi kulishusha. Wanasema macho ya kungu. Mnajua macho ya kungu? Yaani jekundu sio jekundu, Jeupe sio jeupe, limeshuka kama halijashuka, limepanda kama halijapanda, linaenda kushoto kama linaenda kulia, linaenda kulia kama linaenda kushoto. Yaani halitulii lile jicho. Ghafla unashangaa tu, unajua mke wangu kalala kwenye bega ndi. Unajua mke wangu. Wewe unadhani kwa nini anakupa zawadi? Kuna kitu ukifanya mwanaume anashtuka ndani ya moyo wako. Sema amina. Ndani ya moyo wake. Nitamkaribisha Mwalimu Machimu ili adadavue lile swala ambalo tulisema kwa nini mwezinaa ama tunaposema uasherati tuizungumzie vizuri, aidadavue kwa muda mfupi, halafu tunakwenda kuingia kwenye maombi ya uponyaji na thamani. Karibu mwalimu kwenye ile mada ambayo ulileta siku ile, uidadavue. Sikiliza kwa makini, halafu tunakwenda kuingia kwenye maombi. Mwambie jirani, tuliza sikio lako. Najua hapo alipo anajisikia aibu, anajua kweli jamani nimenasa sehemu nyingi. Sijawahi kumfanyaga mume wangu hata jicho kama kungu. Mimi tu ni kung'oa tu macho hivi. Kwa nini? Kuna wakati natakiwa ulishushe chini. Gii kama umebanwa na mlango, yani akinitazama anaona hili jicho la kufa hili, sio jicho la mahaba. Jicho la mahaba linajulikana jamani. Sema amina mahali ulipo. Wanawake mpo? Nyie ni maua. Basi mnukie na mpendeze kwa jina la Yesu. Na mzidi kung'aa kwenye ndoa zenu kwa jina la Yesu. Jitahidi sana. Mwambie jirani fanya hivi mkono. Mwambie pastor, mwambie mnyoshie Pastor JJ mkono hivi. Fanya hivi, fanya hivi tu. Fanya hivi tu. Nataka tu wanawake, wanaume mtashusha. Wanawake fanyeni hivi. Sasa unaona hicho kiganja chako? Unaona hicho kiganja chako? Jaribu kukifanya kiwe laini. Sema amina. Unamshika mwanaume kidevu kama kashikwa na kiwembe. Unamshika shingo anaona yani haelewi. Yeye utashangaa tu anakutoa mkono. Unamshika hivi anakutoa. Yani acha tu nikushike mimi. Kwa nini? Mkono wako wenyewe ni silaha tosha ya mwili wake. Jitahidi sana. Karibu mwalimu tudadavue. Pigeni tu makofi na vigelegele. Wameshanielewa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa hizi siku tatu. Tusogeze kidogo. Tunamshukuru Mtakatifu amekuwa mwaminifu. Yeah. Tunamshukuru Mungu amekuwa mwaminifu kwenye semina iliyopita katika wiki la wamama. Kuna maswali tuliyapata ambayo tuliendelea kujadili lakini hatukuyamaliza. Tukubaliane kwamba siku ya leo tutaendelea. Tulianza jana, leo tunaendeleza. Lakini kwa sababu ya upana kesho tutaendelea, ikiwezekana siku ya wamama duniani Jumamosi tutamalizia. Yeah. Sasa tuna vitu vitatu ambao tuliachia vipolo. Kuna love and intimacy au tunasema mwandani. Lakini pia kuna tamaa kwamba kwa nini wanaume wanachepuka. Lakini pia kuna romance. Mara nyingi wanawake wanalalamika kwamba wanaume hawako romantic. Sasa tutaangalia romance. Sasa leo kabla hatujajibu kwa nini wanaume tunachepuka, leo tutaanza na love. Kwa hiyo uvumilie kwa dakika kama 10 hivi, nataka leo nizungumzie love and intimacy. Leo tutazungumza love and intimacy. Alafu kesho jioni kama hivi ndo tutaingia sasa kwa nini wanaume wanachepuka. Nadhani baada ya semina hii hizi siku tatu hautokuwa na maswali tena. Maana najua kuna maswali mengi jamii najiuliza.
Baada ya hizi siku tatu hautakuwa na maswali tena ya kujiuliza. Kwa tunashukuru Roho Mtakatifu amekuwa mwaminifu, anaendelea kutupa mafunuo mbalimbali, tunaendelea kujifunza. Mara nyingi kwenye jamii wanaangalia mambo ya kisaikolojia, lakini huku tunapata instruction from the Holy Ghost, japokuwa tuna plus na psychology. Kwa Roho Mtakatifu tunashukuru, kwani kwa sababu kuna mafunuo anaendelea kutupatia. Waliokuwepo jana, nilikuwa nimekaa pale, nilikuwa naandika kama cherehani. Kuna vitu vilikuwa vinashuka, vinashuka, mimi naandika from the Holy Ghost. Kwa hiyo tunashukuru ukiwa kwa Mungu unakuwa unapokea. Japokuwa tunachukua duniani ya kisaikolojia, lakini kwa Roho Mtakatifu tunapata mengi zaidi. Kwani kwa sababu duniani kule yule anaofundisha mambo ya mahusiano anafundisha kulingana na experience ya mke anayeishi naye, na asijue kwamba unachokifundisha ni experience ya mke tu unaoishi naye, lakini tofauti na wanawake wengine. Yeah. Sasa leo tutaangalia love and intimacy, ile mwandani, ili upate msingi, ili kesho unapojibu la swali kwamba kwa nini wanachepuka, ndio angalau utapata mwanga sasa, akili itakuwa imefunguka. Na hiyo Jumamosi tukimaliza, nadhani hautakuwa na maswali tena wa kujiuliza uliza. Kwani kwa sababu unajaribu kuuliza jamii, jamii inakujibu kulingana na psychology, lakini bado unaona kama hautosheki. Kwa uaminifu wa Mtakatifu isemi na angalau at least kwa kiasi fulani kuna baadhi ya maswali yatakuwa yatakata. Ndoa inaunganishwa na love. Love ndo msingi. Ina maana isipojengwa nje ya love, ina maana hapana. Sasa leo tutaangalia love and intimacy. Tutasoma mstari mmoja tu. Hakuna motisha ya maisha bila upendo. Hakuna motisha ya maisha bila upendo. Sehemu ambako hamna upendo kunakuwa kumevurugika. Unapambana kutafuta pesa ili baadaye uwe na maisha ya amani, uwe na nyumba nzuri, uwe na mke, uwe na watoto. Kwa unachotafuta ni amani. Ina maana ukipata vyote kama hauna amani, ina maana hamna chochote, yani hautokuona kitu. Mfalme Sulemani kwenye Mhubiri anasema kwamba nimetafuta vitu vyote, nimetafuta mali zangu zote, nimejaribu kufanya kila kitu, lakini yote ni utupu. Wala hakuna jema kwamba mwanadamu apate jema isipokuwa kula na kunywa. Kwa nini? Kwa sababu anapotafuta kitu lengo lake awe na amani. Unapambana kila siku, unaamka, mwisho wa siku ili uwe na pesa. So what next? Uwe na pesa, uwe na familia. Lakini ukishapata hizo pesa na familia nzuri, lakini kama hamna ile msingi wa amani, utaona hamna chochote. Kwamba Sulemani akasema kwamba basi yote nikaona ni upuuzi na kujirusha upepo. Kwa nini? Kwa sababu kile kitu tunachokitaka ni amani. Hasa msingi wa ndoa ni motisha maisha ni upendo. Na kwenye upendo kuna amani. Hasa napozungumzia upendo, nataka nizungumzie kitu kinaitwa agape. Kwamba something without reason. Kwamba unapenda bila sababu. Unapenda bila sababu. Kwa upendo maana yake nini? Unampenda mtu lakini sio kwa sababu ya jinsi anavyoonekana. Ina maana ni power, ni nguvu ambao ina operate ndani ya spirit ya mtu, ambao zinakuwa zinavutana. Na kadri jinsi wanavyoishi, mwisho wa siku wanakuwa na nia moja. Kwa wanasaikolojia wanasema hivi kwamba upendo ni ile namna kwamba roho moja inaishi ndani ya miili miwili, kwamba wanakuwa na nia moja.
Kwa upendo maana yake ni kwamba nakupenda, lakini sio wewe unaosababisha, lakini kuna nguvu ndani yangu inaitwa upendo ndio inao operate. Agape na maana yake kisichosababishwa na apendwae. Kwamba nimekupenda sio wewe uliosababisha nikupende, ni nguvu inayo operate ndani yangu. Kwa haijalishi kitu gani unanifanyia. Sasa anaposema Mungu aliupenda ulimwengu, ina maana ananyesha mvua kwa waovu na wazuri. Kwa ina maana mimi nakupenda haitegemei ni nini unanitendea mimi, kwa sababu kuna nguvu ina operate huku ndani. Kwa upendo ni nguvu inayo operate ndani ya roho ya anayependa. Kwa is a spirit from God. A spirit from God. Haitegemei matendo kutoka kwa anayependwa. Yaani kwamba ni nguvu inaoperate ndani ya anayependa, haitegemei matendo ya anayependwa. Yaani kukufanyia mazuri mimi sio kama wewe nao kupenda unifanyie vitu vizuri. No. Kwa just like a power. Ni nguvu inayoleta burudiko la moyo kwa kila pale mtu anapomwona ampendaye, kwamba unapomwona kunakuwa na signal, just like a growing spirit, kwamba roho inalipuka, ni kama light. Kwa the first time unapomwona you meet face to face, inakuwa kama radi kwenye your spirit. Na baada hapo sasa unaanza kusikia roho inaburudika, unapata burudiko la moyo. Kwa unapomwona roho inachanika cha na roho inaanza kuburudika, roho yako inaburudika, inaanza kujisikia vizuri. Ndio maana siku hilo niliyosema kwamba somo niliyopita kwamba hata mtu kama labda anaumwa labda kichwa au ametoka kazini wamemvuruga, once akikutana na mtu anayempenda akimkumbatia kama dakika kama 5 hivi, kichwa kinapoa. Ametoka kazini, wafanyakazi wamemvuruga, hawajatenda kazi vizuri, kampuni imeingia hasara, kwa amekuja amenuna nyumbani. Kwa hiyo baba ukifika kama una akili unaona huyu mama amevuruga. So unamkata, unamhug, unamweka kichwa chake kwenye kifua, unampiga piga. So 5 minutes to 10 minutes anakaa fresh. Lakini kama hamna upendo, ina maana hata kama kumpatia hata saa nzima kichwa hakitulii. Na wanasema hivi kwamba once, kwa mfano mkikutana hivi mmeangaliana usoni, mkikaa dakika kadhaa mnaangaliana, yale mapigo ya moyo yanaenda kwenda sawa. Kwa ni nguvu ambayo ina operate ndani ya nini? Ya anayependa. Kwa haitegemei nini anafanya anayependwa. Kwa just a power. Tumesema hivi ni nguvu inayoleta burudiko la moyo kwa kila tu mtu anapomwona anayempenda. Pale anapomwangalia basi hutokea ishara moyoni mwake kama signal kwamba roho kama inalipuka. Na baadaye unaanza kusikia amani. Unaanza kusikia amani. Ndio maana hata kama unamtendea mabaya anakuwa kama hayaoni. Kwani kwa sababu ile nguvu ina operate inakuwa kama inayeyusha. Upendo ni nguvu inayotokana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana burudiko lake, yani raha mtu anayojisikia, huwa ni ile ile kama ile ambayo mtu anapojisikia anapojazwa na Roho Mtakatifu. Yaani ile burudiko unalosikia pale nani, nadhani 2013 nadhani nilishuhudia hapo kwamba tulikuwa na maombi ya mkesha usiku kama wa manane, Roho Mtakatifu akashuka. Kwa hiyo niliomba masaa mfululizo mpaka asubuhi.
Kwa hiyo ilifika mahala nikaanza kutamani nibaki hivi kanisani. Kwa sababu gani? Kwa sababu roho yangu inaburudika. Kwa hiyo natamani nisiende nyumbani, niendelee kubaki kanisani. Kwa hiyo hata mtu unayempenda ukimwona roho yako inaanza kuburudika hivyo hivyo. Inaanza kuburudika. You feel happy. Yohana 4 mstari wa 7 mpaka wa 8. Yohana 4 mstari wa 7 mpaka wa 8. Yohana 4 mstari wa 7 mpaka wa 8. Yohana 4 7 mpaka 8. Neno langu linasema, akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji unywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Itakuwa ni waraka wa kwanza. Itakuwa ni waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 7 mpaka wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana mstari, tuanze tu mstari wa 8. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Mtu yoyote hawezi kupenda mpaka awe na element ya Mungu. Hawezi kupenda ile agape mpaka awe na element ya Mungu, hata kama awe mpagani. No, mtu anaweza kuwa mpagani lakini ana element ya Mungu. Kwa mfano ukiangalia Nuhu alikuwa sio Mkristo, akaitwa na Mungu. Ibrahimu tena alikuwa kule alikokuwa anaishi ulikuwa ni waabudu sanamu kabisa. Mungu akamuita. Kwa Mungu alimuita Ibrahimu kule, japokuwa alikuwa anaishi maisha ya huko kiupagani. Mungu akaona kwamba huyu ni mwema, akamuita kwa sababu alikuwa na element ya umungu, akamuita. Nuhu, dunia ilikuwa ishachafuka. Mungu akaangalia katika wale waliochafuka, akaona Nuhu bado ana element fulani, akamuita. Kwa mtu hata kama ni mpagani hawezi kupenda mpaka awe na element ya umungu. La sivyo atatumia aina zingine za upendo. Atatumia aina zingine za upendo. Lakini ile agape, ile kwamba love without reason, mpaka uwe na element ya Mungu. Una element ya uhai, hata kama ni mpagani lakini una ka element fulani ka uhai. Una ka element ka uhai. Na pale sasa unapokutana, ile nguvu inakuwa inawakutanisha, inakuwa inawakutanisha na inakuwa ina operate. Kwa sasa kama mimi nimekupenda, ina maana kuna nguvu inaniendesha mimi huku. Kwa kukutendea wema wewe haitegemei nini wewe unanitendea mimi. Kwa sababu kuna nguvu inayo operate. Ndio maana mtu anayekupenda hata kama ukimkosea, anachotaka tu ni kwamba uonyeshe kwamba umefanya, yani anataka uonyeshe kujali kwamba umefanya kosa, anakusamehe. Kwa nini? Kwa sababu kukusamehe wewe haitegemei wewe mpaka utubu. Kwa hawezi kuchukia kwamba you cannot hate the one who love. Hawezi kumchukia mtu unayempenda, ila utachukia kile anachokutendea. Hawezi kumchukia mtu unayempenda, ila utachukia kile anachokutendea. Kwa nini? Kukutreat wewe haitegemei nini wewe unatenda. Kuna nguvu tayari na ni remote huku ndani, na ni remote. Ina ni remote. Unaona, unakuta sometime unaniumiza, sawa naumia na lakini unaweza kuacha sometime na baadaye na kurudia, kwa sababu kuna nguvu inavuta, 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 iko huku ndani, sio wewe. Kwa maana hata ile madhaifu yako ulionayo wala hayatakuwa na mchango wowote. Hatakuwa na mchango wowote. Kwamba unajitahidi labda ufanye mazuri ili kuonyesha mimi hiyo yote unajisumbua. Kwani kwa sababu ile nguvu tayari inani remote mimi huku. Kwa maana kukutendea wewe wema haitegemei wewe unanitendea nini mimi. Kwa sababu kuna nguvu ina remote huku. Kwa by default yale madhaifu sasa ya mke, mwanaume anakuwa kama hayaoni. Kwani kwa sababu kuna nguvu ina operate, huku ina operate. Once akimwona roho yake inaburudika. Ana feel the something. Ametoka kazini labda wafanyakazi wamemvuruga. Once akirudi nyumbani akimwona mke wake anamkumbatia, safi, ana relax, stress zinaisha. Kwani kwa sababu kuna power ina operate. Na kadiri jinsi mnavyoambatana ile nguvu inakuwa kama ina fuse. Yaani tunasema kama upako au nguvu inakuwa zina fuse, huwa zinaambukizana. Zikishaambukizana mnaanza kuambatana. Sasa hiyo ndio nimesema kwamba mwandani. Mwandani maana yake nini? Kwamba ni watu ambao mmekaa muda mmeambatana na zile nguvu zina fuse. Zikisha fuse baada ya muda fulani hata ule muonekano mtaanza kama mnakuwa kama mnafanana sura. Mnaanza kama kufanana hivi. Naona ukipita hii mbona kama wanafanana, kuta wazee wamezeka ni kama wanafanana hivi. Kwani kwa sababu wamekuwa mwandani, wamekaa muda mrefu, wamesha views, wameambatana kwa muda mrefu. Na hii si kwenye upendo tu, hata kwa nguvu ya kawaida. Kwenye upako. Kwa mfano tulienda chuoni na pastor pale, tulikuwa tumepeleka proposal habari kuhusu jengo letu hapa. Tulipofika yule pastor pale chuoni akatuambia, "Hey, mbona unafanana?" Kwani kwa sababu pastor upako ni kama unaanza kufuse. Kwa hiyo tunaona kama just like kama tunafanana. Kwa hiyo mbona kama mnafanana Pastor Segera na mimi? Kwa kama mnafanana? Kwani kwa sababu mkikaa mtu wote mna nguvu za kiroho, zikianza kufuse mnakuwa kama just like kama mnaanza kufanana vitu fulani. Pastor JJ kuna siku moja alihubiri na atukuchukua video, kwa nilichukua ile picha nikaweka bango, nikatupa Niko Gospel. Akaja kwenye comment, akaja akaniambia, "Hey, walikuwa nadhani Pastor Segera." Si uliniambia? Nini? Kwa sababu upako unaambukiza. Ukishaambukiza mnakuwa kama mnaanza kufanana hata sura. Kwa hata ndoa wakiendana sana, wakianza kufuse, ina maana hata sura zao zinaanza kama zinaelekeana elekeana. Kwa anakuwa mwandani. Mwandani maana yake umekaa kwenye ndoa, umekaa kwa muda mrefu, umefuse, umeambatana sana kwenye mikutano, mnaenda wote, labda mzee anaenda kuhubiri, anaenda na mama, labda kwenye sehemu fulani, mkoa fulani, anasafiri na mama anaenda, labda kuna nchi fulani, labda ameenda kuhubiri nchi za nje, anaenda na mama. Kwa ile uambatano kwa muda fulani, nguvu zina fuse, mnaanza kufanana. Kwa hii kwa upako wowote, angalia hata makanisa, angalia kwa mfano kanisa la EAGT, askofu mkuu alikuwa ni Pastor Reverend Moses Kulola. Angalia hata watoto wake wa kiroho. Moses Kulola alikuwa ni mhubiri. Angalia wachungaji wengi wa EAGT ni wahubiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu upako ni kama umefuse. Hata namna ya kuhubiri kama kunaendana endana. Kama kunaendana, angalia Pastor JJ na mzee Pastor Zegere kama wamefuse, yani kama kuna namna fulani kama wanataka waendane fulani. Kwa hata kwenye ndoa mnapopendana mkaanza kuambatana huwa mna views. Tunaita mwandani. Tunaita mwandani. Mnaanza kufanana hata zile sura. Angalia wanafunzi wa Yesu wamekaa na Yesu kwa muda, ule upako ukafuse, wakaona kama wanafanana. Sasa akaambiwa Yuda, Yuda, sasa hebu nenda ukambusu Yesu ili tumjue, kwani kwa sababu wote ni kama mnafanana. Akaenda akambusu akamuona. Kwa nini? Kwa sababu kama just like kama wanafanana ule upako. Na Petro akatoroka akamkimbia Yesu. Alipokuwa anatembea kuna bibi mmoja akasema, we hata wewe unajiona tembea kama mbona kama ni wale kama wewe unaonekana kama mwanafunzi wa Yesu. Petro pale akamkana. Alipopita pita kidogo anasema wewe unaonekana kama mwanafunzi wa Yesu. Kwa upako unapofuse kuna baadhi ya namna fulani mna share na yule mtu mwenye upako. Mnaanza kama mnafanana. Petro alipokuwa anatembea tu wakasema wewe ni mwanafunzi wa Yesu, kwani kwa sababu kuna vitu vilikuwa zipisha views. Kwa kuna namna fulani alikuwa ashaanza, kuna karakta fulani za Yesu zilikuwa zimeanza kuingia Petro. Kwa unapokaa na mtu mwenye upako kwa muda huwa ni kama unaambukizwa some character. Kwa kwenye true love, wale wanaopendana wanapoendelea kukaa katika kuambatana kwa muda, Kuna vitu vina views. Kwa hiyo unaona kama just like kama wanafanana fanana japokuwa kwa mbali, lakini angalau wanaenda. Kwa upendo, nguvu inaoperate kwa mtu anayependa na haitegemei matendo ya anayependwa. Kwa wewe unayependwa, haijalishi ujitahidi nini, mimi naye kupenda wala hata wewe unajisumbua tu, haina shida. Kwani kwa sababu nitachukua tu, yani just say huyu madhaifu siyaoni, nini sioni. Sawa, sometimes kuna ule ubinadamu unanikosea, tunachukia nini, lakini but still I love. But still I love. Na nilisema ile nani kwamba ni tiba, kwamba ni tiba psychological, hiyo ni tiba, kwamba inakuwa ni power. Kama roho yake imeghadhabika, inaona unapomkaribia, unapomhug, unapompa maneno ya faraja, roho yake inaburudika. Ile ghadhabu yote aliyouziwa kule kazini inaisha. Unaona nasema kama amekuja na stress huko, unafika unamhug, unampa maneno ya faraja, unaweka kichwa chake kifuani, unampiga piga, unaombea maneno fulani ya faraja. Kwa baada ya dakika fulani ile amani anatulia. Alivyokuwa amevurugwa kule kazini, basi anatulia kabisa. Na kama nilivyosema, kuna mwanasaikolojia mmoja Mhindi alisema kwamba walikutana hivyo wakisimama wawili, kwa mfano labda Pastor JJ akasimama na Mama JJ akasimama hapa, wakakaa labda wakaangaliana hivi. Kwa some minutes zile heartbeats, yale mapigo ya moyo yanaanza kwenda sawa. Kwa mfano labda ilikuwa dunda ndi, ilikuja ndi, ndi, ndi. Baada ya muda fulani yanaanza kwenda wote ti, ti. Kwani kwa sababu that is a power. Kwa love is a power from the God, kwamba yeye asiyependa hakumjua Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndio upendo. Kwa hauwezi kupenda kama hauna elements za Mungu. Kwa unaweza kuwa ni mpagani lakini una elements. Ibrahimu alikuwa mpagani akaitwa. Nuhu alikuwa mpagani akaitwa katikati ya wapagani, alikuwa na elements za Mungu. Lakini pia kuna kitu kinaitwa upako. Kuna kitu kinaitwa upako. Kuna mtu unaweza kumuona akakuvutia na ukafikiri kwamba unampenda, lakini uwe ni upako. Yule mtu ambaye ana nguvu za kiroho huwa ana upako wa mvuto kwenye jinsia tofauti. Kijana ambaye ana nguvu za kiroho za Mungu anakuwa na mvuto kwa mabinti. Binti ambaye anakuwa na nguvu za kiroho anakuwa ana mvuto kwa vijana. Anakuwa na mvuto. Kwa hiyo maana hapo usipokuwa makini unaweza kufikiri kwamba unampenda, lakini kumbe umevutwa na ule upako. Kule kwa mashetani wenyewe wanaita imbwata, kwamba mama akiona hapendwi anaenda kwa mganga, anatafuta nguvu ambazo zitamfanya mkewe ampende kwa lazima. Wanaita limbwata, kwamba ni upako ambao mama ameuchukua kule ili umlazimishe mke ampende baba. Kwa hiyo inakuwa ni nguvu. Kwa hata sisi kwa watu wa Mungu vile vile, unapokuwa na nguvu za Mungu, kama wewe ni binti, unakuwa na upako ambao unavutia, unavuta wale vijana, unakuwa na upako wa mvuto. Kwa usipokuwa makini, you feel that you love, lakini kumbe bado umevutwa na ule upako. Ndio unakuta binti ana muonekano mzuri, lakini binti mwingine hana hata muonekano, lakini yule binti ambaye hana muonekano anakuwa ana photos kwa sababu anakuwa anavutia. Yule mwingine ana muonekano hana mvuto, anakuwa anaachwa. Kwa uwe makini. Kama ni kijana unapotaka kuoa, lazima uoe binti ambaye unampenda. Kwa nini? Kwa sababu huyu binti ni binadamu, ana madhaifu. Kwa sababu ule upendo utasaidia kuyafanya yale madhaifu yake kama kuyayeyusha, usiyaone. Usiyaone. Kwani kwa sababu ni burudiko la moyo. Hasa picha halisi ya upendo, ngoja nionyeshe kitu. Picha halisi ya upendo, ngoja nionyeshe kitu. Ngoja nionyeshe kitu. Kuna kitu kimoja ili nadhani nikionyesha hapa, nadhani angalau tena tumekuwa na ubao. Tumekuwa na ubao tungechora kwamba kuna kutamani, kuna mvuto, lakini kuna upendo, vitu vitatu. Kwa hiyo vitatu usipokuwa makini unaweza kuvichanganya. Kuna kutamani, lakini kutamani maana yake ni hali ya mwili. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama unafuata roho, Mambo ya kutamani hayatakuwepo, lakini kuna mvuto. Lakini kuna upendo sasa halisi. Vitu vitatu vinaonekana kama viko sawa, lakini viko tofauti. Kutamani mtu wa Mungu, kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu, wewe unafuata mambo ya roho, kutamani kwa hakuko. Kwa utabanwa na kwenye mvuto na kwenye upendo halisi. Kwa unaweza kumuona binti ana mvuto, ukaona kama unampenda, kumbe haumpendi, ila sema tu ni ile kuna spirit attraction, kuna ule upako ambao anakuvutia, lakini hakuna ule upendo. Kwa kuna vitu vitatu hapo. Nadhani kesho sisi tutapata ubao, tutachora chora kesho hapo. Yeah. Kwa kuna kutamani, kuna mvuto, kuna upendo. Lakini kijana kija anasema tu nakupenda, yeye hajui kama ametamani, kama una mvuto au kama anakupenda kweli. Vitu vitatu. Kwa atakuja tu kwa neno kwamba nakupenda, lakini katika vitu vitatu, je, kwa kutamani au nina mvuto mimi binti au ni ile really love? Ngoja nionyeshe mfano mmoja kwamba namna gani upendo unafanya kazi. Tumesema kwamba ni nguvu inayotenda kazi ndani, haitegemei wewe unayopendwa. Kwa mimi naye kupenda ndio inayooperate kwangu, wewe yani wewe hauna kazi, inaoperate kwangu. Ndio maana mtu ambaye hakupendi hata umtendee mema, unamtendea mema, bado anakuchukia tu bila sababu. Kwa nini? Kwa sababu bado hakupendi. Lakini anakupenda unamuuzi nini, lakini just like ni kama hayaoni. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu inaoperate inayeyusha yale ambayo mabaya ambayo unamtendea. Nimesema kwamba mtu anayekupenda hawezi kuchukia, lakini atachukia yale unayomtendea. Kwa nini? Kwa sababu unachomtendea huku upendo, ile nguvu inayeyusha. Kuna kama kuna moto huku. Ukitenda kitu kibaya kinayeyushwa, kinaondoka. Kwamba kwa mfano baba labda anadaiwa deni kubwa, amekasirishwa huko, amekasirishwa, anarudi nyumbani amekasirika, amekasirika, amekasirika. Anakuja katoto kanakosea, katoto anakapiga, anakapiga, anakapiga. Yaani mtoto amekosea kosa dogo, lakini kile kichapo ni kikubwa. Kumbe kile kichapo kinaambatana na zile hasira za kule alikouziwa, si ndio? Au scenario ya pili kwamba labda ametoka kazini, labda amepokea mshahara, amepokea pesa nyingi, yani amekuja nyumbani na fly na fly na fly na fly, yani anaburudika na furahia ile pesa. Alafu mtoto akaja nyumbani akamkosea. Akishamkosea sana ile furaha ya ndani, basi anaweza kumpuuzia, lakini amekosea. Kwa nini amepuuzia kumwadhibu? Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinamburudisha na furahia. Kwa hata muadhibu mtoto. Kwa upendo unafanya kazi hivyo hivyo kwamba umekosewa, lakini kuna kitu ambacho kinakuburudisha ndani, kinayeyusha hata ile uchungu unaopokea. Simunipata kwamba amepokea pesa nyingi, amerudi na furaha nyumbani pale. Alipofika nyumbani yule baba, mtoto akamkosea. Kwa sababu ile furaha bado anafurahia, basi anaweza kupuuzia hata kumwadhibu. Ndio upendo unaofanya kazi hivyo kwamba kuna nguvu inaoperate ndani ya roho, ndio upendo ambayo wewe mwanamke hata kama ukikosea, yale makosa yako ni kama yanayeyuka hata sikuadhibu, kwani kwa sababu tayari kuna ile love. Kwa inayeyuka yale manani yanayeyuka. Kwani kwa sababu kuna nguvu inaoperate ndani yangu. Lakini kama sikupendi, labda kweli nimeuziwa, na kuna nakupa kichapo kikubwa, nakupiga kosa dogo, lakini nakupiga sana, kumbe kuna hasira nimechukizwa kule. Ndio kama shetani, kwa sababu hakuna upendo kwa shetani, ndio unakuta umekasirika, umekasirika. Msaulo Suleiman akasema kwamba nimetafuta kila kitu, nimejaza kila kitu, lakini wote nimeona ni upuuzi. Kwani kwa sababu hamna amani. Alikuwa anajaza mali kutafuta vitu vingi, lakini at the end of the time tunatafuta amani. Tunatafuta mali ili kwa ajili ya kutafuta amani, si ndio? Lakini what if kama usipopata amani, hata zile amani hauwezi kufurahia, kwani kwa sababu moyo wako bado hauburudiki. Kama uchukue ile picha ya baba, amefurahi, amepata pesa nyingi, amepata pesa nyingi, amekuja nyumbani anafurahi. Kwa anafurahia. Akirudi nyumbani anakosewa na mtoto. Anapuuzia, anaita watoto wanaanza kuburudika ile, wanaanza kufurahia nini? Ndio kama upendo unaofanya kazi. Kwamba unaoperate ndani ya anayependa, ni nguvu inayoperate huku. Inaoperate ndani ya anayependa. Anayependa ndani ya anayependa. Kwa ina remote. You cannot hate the one who love. Hauwezi kumchukia mtu unayempenda, ila utachukia kile anachokutendea. Amen. Kwa kesho tutaendelea kwa nini tunachepuka. Sasa tumepata msingi wa upendo. Sasa kesho tutaendelea hiyo, na ikiwezekana na Jumamosi tutaenda. Amen.
Vya makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hebu mpigieni mwalimu aliyedadavua habari ya upendo. Hapo wanandoa mtakuwa mmepata kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru sana kwa kuwa mmekuwa watulivu na kusikiliza kile ambacho kimekuja mbele yenu. Naamini mpaka sasa kuna mahali umejifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anaendelea kuonyesha habari ya upendo ule wa agape, upendo unaotoka ndani, upendo unaovumilia hata mabaya, kuna jambo Yesu amenisemesha. Simama kwa miguu yako. Kuna jambo Yesu amenisemesha. Wale walio nje nitaomba sasa waingie ndani. Tupo kwenye operation ambayo hii Yesu amesema mwenyewe wakati mnaendelea kuwafundisha habari ya upendo, kuzipenda ndoa zao, kupenda tu maisha yao, thamani ya maisha yao, kuna jambo Yesu amenisemesha. Walio nje waingie ndani sasa. Kuna jambo tunakwenda kumalizana nalo sasa hivi. Yaani thamani ya ndoa itaanza kuonekana ndani ya dakika hizi 5 ninazozungumza. Shetani anaweka wazo kwenye kichwa cha mtu. Unaanza kuona ndoa haina thamani kwenye maisha yako. Unaanza kuona familia haina thamani kwenye maisha yako. Nitaomba walio nje waingie ndani wote. Muda huu kuna jambo Yesu amenisemesha. Hebu kamata kichwa chako. Wote shika kichwa kwa mikono miwili. Shika kichwa kwa mikono miwili. Shika kichwa kwa mikono miwili, halafu funika macho yako. Kuna jambo linaendelea katika ulimwengu wa roho. Nataka tulivuruge sasa hivi. Yule awekaye wazo baya kwenye maisha yako, yule anayetawala akili zako kwenye maisha yako, yule anayetawala kwenye mawazo yako. Fika wakati unachanganyikiwa. Fika wakati kichwa kinauma. Fika wakati huelewi kile unachokifanya. Operation Yesu amesema nataka kuzibua ile mirija ndani ya kichwa shetani aliyoipandikiza, mapepo walipojiweka, majini walipojiweka kwenye kichwa chako. Na hesabu 1, 2 hadi 3. Achia hicho kichwa ulichokikamata. Achia mamlaka ya kichwa chake. Achia mamlaka ya kichwa chake. Achia mamlaka ya kichwa chake. Sasa hivi kwa damu ya Yesu ninakuamuru wewe uliyekaa ndani ya kichwa, uliyekaa ndani ya kichwa, uliyekaa ndani ya kichwa, uliyekaa ndani ya kichwa, unayevuruga maisha yake, unayevuruga akili yake, unayevuruga, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Umejificha kwa siri, umejiweka kwa siri, kwa damu ya Yesu. Kichwani napiga mamlaka ya kichwani, mamlaka ya kichwani, mamlaka ya kichwani. Moto unawaka, moto upigwe kwa jina la Yesu. Umekamata kichwa, umeshika kichwa, umeshika kichwa, umeshika kichwa, umeshika kichwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nakamata ile mamlaka ya kichwani kwa jina la Yesu. Kichwani, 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 kichwani. Umekamata kichwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakuamuru sasa, ninakuamuru sasa, achilia kichwa, achilia kichwa, achilia kichwa, achilia kichwa, achilia kichwa, achilia kichwa, achilia kichwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia kichwa, achilia kichwa, achilia kichwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Umekamata mamlaka, umeshika mamlaka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kamata vizuri kichwa, kamata vizuri kichwa. Naona mamlaka inakamatwa, mamlaka inashikwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia kichwa wewe, umekamata kichwa chake, umeshikwa kichwa chake kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achia sasa hivi, achia sasa hivi kwa damu ya Yesu. Piga, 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 piga kichwa chako, piga kichwa, piga kichwa, piga kichwa hicho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Piga kichwa chako, piga kichwa chako. Naona kuna mamlaka inaanza kuvamiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Piga kichwa chako, piga kichwa. Mamlaka zote Zilizokamata fahamu, zilizokamata upendo, zilizokamata mamlaka ya kichwa kutoka kwa mababu, kutoka kwa mabibi. Kichwa namba 1, kichwa namba 2, kichwa namba 3, kichwa namba 4, kichwa namba 5, kichwa namba 6. Haya nakamata kwa damu ya Yesu. Mamlaka inayosababisha kichwa kupata maumivu kwa jina la Yesu. Uliyekamata kichwa, piga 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tayari wamekamatwa, wamekamatwa, wameshikwa tayari, wamekamatwa tayari kwa damu ya Yesu. Yule joka kichwani, yule joka kichwani, tapika kichwa chake, we chini, we chini kwa damu ya Yesu. Umeshika mamlaka, umekamata mamlaka, umeshika mamlaka. Achilia kichwa, achilia kichwa, achilia kichwa, achilia kichwa, achilia kichwa. Navamia, navamia, navamia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, napiga, navamia kwa damu ya Yesu. Achilia kichwa chake, umeshika fahamu, umeshika fahamu, na penya, na penya, na penya, na penya. Piga hicho kichwa, piga kichwa kwa damu ya Yesu. Walio ndani yako wanakamatwa sasa, wanashikwa sasa, wanashikwa sasa. Endelea kuomba hapo, unapiga kichwa huku unaomba kwa damu ya Yesu. Kichwa chake, kichwa chake, waliokaa kichwani, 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 moto unawaka, moto unawaka tayari pale, moto unawaka, wamekamatwa, moto unawaka kwenye kichwa, kwenye kichwa, kwenye kichwa, kwenye kichwa. Mamlaka hiyo, mamlaka hiyo, mamlaka hiyo, mamlaka hiyo, taji uliomvika, taji ya miba, taji ya miba kichwani, taji ya miba, taji ya miba. Haya sasa, vua ile taji, vua ile taji, vua ile taji, vua ile taji kwa damu ya Yesu. Taji ya malkia, taji ya ufalme kwa damu ya Yesu. Wewe umeweka mamlaka, umeweka mamlaka kwa damu ya Yesu. Omba polipo, omba polipo, kila taji ya miba waliokuvika, taji ya mateso kwenye kichwa, tayari kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Omba kwa bidii hapo, omba kwa bidii hapo, omba kwa bidii hapo, omba kwa bidii hapo. Nakamata mizimu, nashika mizimu, nashika mizimu, nashika mizimu, nashika mizimu kichwani, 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 kichwani. Moto, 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 moto mkali, moto mkali, moto mkali kwenye kichwa chako. Vua ile taji, vua ile taji, vua ile taji, vua ile taji, vua ile taji ya umalikia, taji ya ufalme, kofia ya ufalme kwa damu ya Yesu. Moto, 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 piga tu kwa moto, piga tu kwa moto kwenye kichwa chako, kwenye kichwa, misingi yote waliokuvika kichwani kwa damu ya Yesu. Omba kwa bidii hapo ulipo. Naona kichwa kinakamatwa, mizimu inakamatwa. Walikamata fahamu, walikamata akili, walikamata uwezo, walikamata akili, walikamata uwezo kwenye kichwa chako. Wamepandikiza, wamepandikiza mawazo mabaya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kichwani ninavamia sasa, ninavamia sasa. Tayari yule pale, tayari yule pale, tayari yule pale, tayari yule pale, tayari yule pale. Jeshi limevamiwa, jeshi limevamiwa, jeshi la kichwani kwa damu ya Yesu. Misingi inatetemeshwa, misingi inapigwa kwenye kichwa chake, kwenye kichwa chake. Umekamata miaka mingi, umejiweka miaka mingi, umegeuza makao miaka mingi kwenye kichwa chake. Umevamia ndoa, umetoa samani, samani ya ndoa, samani ya mume, samani ya mke, samani ya kijana, samani ya binti. Wewe kichwani umejiweka na kupiga kwa siri kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Umejipandikiza kwa siri kichwani. Moto, moto unawaka sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba hapo ulipo, usinyamaze kimya. Napiga mamlaka ya kichwani, ni mashambulizi kwenye paji la uso, kwenye paji la uso, kwenye paji la uso. Ile mamlaka na ile nembo kwenye paji la uso kwa damu ya Yesu. Ile pembe waliokuvika, ile pembe waliokuvika kwa damu ya Yesu. Omba hapo ulipo, omba hapo ulipo. Maumivu ya kichwa wamekupandikizia kwa jina la Yesu. Uvimbe na ile kansa kwenye mfumo wa damu ya kichwani kwa damu ya Yesu. Kuvuruga ubongo kwa damu ya Yesu. Napiga kwa misingi, napiga kwa misingi. Omba kwa bidii hapo ulipo, omba kwa bidii hapo ulipo kwa damu ya Yesu. Leo vuruga kichwa, vuruga kichwa, vuruga kichwa, vuruga kichwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tayari kwa damu ya Yesu. Tayari umevamiwa, tayari umevamiwa, tayari umevamiwa, tayari umevamiwa, tayari umevamiwa kwa jina la Yesu. Moto mkali.
Hey, moto mkali, moto mkali. Endelea kuomba hapo ulipo. Tembea hapa na pale, tembea hapa na pale, tembea hapa na pale, tembea hapa na pale, tembea hapa na pale. Misingi na mapango, misingi na mapango, mapango ndani ya kichwa wamepandikiza, wamepandikiza, wamepandikiza kwa jina la Yesu. Nakamata sasa, nakamata sasa. Wewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Misingi ya kichwani, makaburi yao walioyaweka, majini yao walioyaweka, yule joka, yule joka, misimu ya mababu, misimu ya mabibi, kwa damu ya Yesu. Wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu. Ndani ya bahari, ndani ya bahari, ndani ya bahari, bahari namba 1 kichwani kwake, joka namba 1 kichwani kwake, joka jekundu, joka jeusi, joka mweusi, joka mabakabaka. Wewe joka uliyekaa, uliyesonga kichwa chake, na kukamata, na kushika, na kukamata, na kushika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Joka mwekundu, joka mweusi, umesonga kichwa chake kwa damu ya Yesu. Piga wewe kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka. Hey! Endelea kuomba, endelea kuomba mahali ulipo. Yule joka aliyekamata, aliyesonga kichwa chako, aliyesonga ndoa yako, aliyesonga uchumi wako, aliyesonga mafanikio, aliyesonga upendo, kichwani, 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 chale kwenye paji la uso, kwenye paji la uso, kwenye paji la uso, kwenye paji la uso. Moto mkali, moto mkali, napiga radi, napiga radi kwenye paji la uso. Kishindo kikubwa cha moto, kishindo kikubwa cha moto. Wewe hapana, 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 hapana. Unaomba taratibu, unaomba taratibu, unaomba taratibu. Naona vita, vita, vita kwa damu ya Yesu. Kamata kichwa vizuri, piga tu kichwani, piga tu kichwani kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mamlaka yote ya shetani, mamlaka yote ya joka, mamlaka yote ya mizimu, maumivu kichwani, kuanzia sasa nakomesha, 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 nakomesha. Tayari, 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 tayari. Piga, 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 piga. Kuzimu imevamiwa, kuzimu imevamiwa, majoka yamevamiwa, yanayosonga ile taji, taji ya miba, taji ya miba, taji ya miba. Wewe changanya mikono yako, pangua kila mahali, pangua kila mahali, vamia, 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 pangua tu mwanangu, pangua tu mwanangu, kwa jina la Yesu. Sambaratisha miungu yote ya kichwani, miungu yote ya kichwani, miungu yote ya kichwani, sambaratisha. Panda kulia, panda kushoto, panda kulia. Yeah. Mizimu tayari, mizimu tayari, mizimu tayari, mizimu tayari. Ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii. Chana, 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 chana makaratasi wanayosaini, chana mapepa yote wanayosaini, lile jina waliloliandika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Zama tu rohoni, zama tu rohoni, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mamlaka zote za kwenye kichwa, kwenye paji la uso, nyuma ya kisogo, kwa damu ya Yesu. Wewe piga, hapana, unaomba taratibu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ongeza bidii ya maombi kwa jina la Yesu. Mamlaka ya mashetani, mamlaka ya majini inayokaa kichwani, kichwa chako kiwake moto sasa, kiwake moto sasa. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, umesema ya kwamba mimi ni kichwa wala sio mkia. Shetani amesonga, shetani amesonga, shetani amesonga kichwa changu. Baba, achilia moto. Yesu achilia moto, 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 moto tayari, moto mkali, moto umeshuka, moto umeshuka, moto umeshuka. Chini mahaba, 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 unasumbua. Chini mahaba, chini mahaba, chini mahaba, unasumbua. Chini mahaba, chini mahaba, moto kichwani, moto kichwani, chini mahaba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Tayari wamekamata. Haya sasa, antena zao kwenye kichwa, antena zao kwenye kichwa, chini mahaba, chini mahaba, chini subiane, chini makata, chini sharifu. Tayari sasa, chini maiti, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe sasa, twende sasa, chini mahaba, nimekamata kwenye kichwa, kwenye kichwa, kwa damu ya Yesu. Tayari, moto, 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 moto. Onyesha bidii, onyesha bidii. Unaomba taratibu, unaomba taratibu. Operation, operation. Malaika wa Mungu wamevamia sasa, wamevamia sasa. Tayari pale, piga, piga, piga. Chini mahaba, chini mahaba, chini.
Mahaba, jini mahaba, achilia, mwache, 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 pisha, pisha, pisha huyo, jini mahaba, pisha huyo kwa damu ya Yesu. Piga tu moto, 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 piga tu moto. Unavamia ndoa za watu, jini mahaba, piga tu moto, piga tu moto, piga tu moto, piga tu moto, moto, moto mkali, moto mkali, jini mahaba, jini mahaba. Ongeza bidii. Nimekamata mamlaka zote za mashetani na waganga. We mganga, we mganga, mizimu, mizimu ya familia, ya ukoo, jini mahaba, jini mahaba, wa baharini, wa baharini, aketie kwenye maji, aketie kwenye maji, ibuka sasa, ibuka sasa, ibuka sasa, ibuka sasa, ibuka sasa, ibua majini yote yanayotoka kwenye maji, ibua sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninakuibua. Ongeza bidii tu ya maombi. Tayari wamekamatwa, antena zimeshikwa, mawasiliano yao, mawasiliano yao, mawasiliano yao kwa damu ya Yesu. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Kamata kila mahali, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Wametawala, wamekutawala kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hapana, unaomba taratibu wewe, unaomba taratibu wewe, unaomba taratibu wewe. Jini bahari, jini bahari, jini bahari na manabii wa bahari kwenye familia, kwenye ukoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Piga kelele wewe, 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 kwa damu ya Yesu. Moto, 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 moto. Wamejificha kwa siri, wameziba masikio, ninazibua sasa, wasikie neno, wasikie jina, kwa jina la Yesu. Piga kelele wewe, piga kelele wewe, kwa damu ya Yesu. Hey, ya, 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 ya. Hey, ya, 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 ya. Hey, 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 ya, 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 ya. Changamka rohoni, vita tayari. Jini simba, jini simba, jini simba, jini simba, unaunguruma, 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 unaunguruma na kukamata kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. We jini simba, jini simba, jini simba, ninakuita kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tayari wewe, tayari wewe, una ujanja, una ujanja, una ujanja. Nimekushika jini simba, kamata we, kamata, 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 kamata manyoya. Ninang'oa sasa, ninang'oa sasa, ninang'oa sasa kwa damu ya Yesu. Piga kila mahali, jini simba, mizimu yote ya mababu, mizimu yote ya mabibi inayofuatilia maisha yako, tapika wewe lile pembe, tapika lile pembe kwa damu ya Yesu. Hapana, unaomba taratibu wewe. Hey, ninaona moto unawaka, majini yanawaka moto, majini yanawaka moto, majini yanawaka moto, yaliyotawala kichwa, yaliyotawala mwili, yaliyotawala akili zako, yaliyotawala ndoa. Achia huyo, pisha huyo, pisha huyo kwa damu ya Yesu. Mwache sasa, pisha njia wewe, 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 pisha njia wewe. Umemteka miaka mingi, leo anaachilia. Hapana, unaomba taratibu, tembea hapa na pale, tembea hapa na pale. Naona uponyaji, naona uponyaji, naona uponyaji, naona uponyaji wa ndoa yako, wa maisha yako. Haya, kamata yule kwenye msitu, kwenye mapori, kwenye misitu, kwenye miti mikubwa. Kamata, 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 kamata kwa jina la Yesu. Moto mkali, moto mkali, moto mkali. Taji ya miba, ile pembe, ile pembe. Umempa vyakula, vyakula vya magano kwenye tumbo lake. Achilia sasa, tapika, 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 tapika. Chini makata, chini makata, chini subiani, chini makata, chini sharifu. Tapika magano, tapika magano, tapika magano kwenye tumbo lako. Umekula magano, magano ya uganga. Tapika wewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tapika kwa damu ya Yesu. Tayari yule pale, tayari, tayari, tayari. Pembe inatoka, pembe inatoka, pembe inatoka, pembe inatoka, pembe inatoka. Joka, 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 joka aliyemeza, joka aliyemeza, anatapika, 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 anatapika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, tayari wewe, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakamata mamlaka zote, mamlaka zote, yale majini yanayosababisha magonjwa, matatizo sugu, kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, nimeikamata, nimeikamata, nimeikamata sasa hivi, sasa hivi.
Yeah. Nimekamata roho ya mauti kutoka mochwari, kutoka mochwari, kutoka mochwari, kutoka mochwari, kutoka mochwari. Nimeikamata roho ya giza, roho ya giza. Tapika lile pembe, pembe ya waganga, pembe ya uchawi, pembe ya kurisi, jini la kurisi, mikoba yote ninaitapisha kwenye mwili wako, ninachomoa zile chale. Haya sasa, moto unawaka usiovumilika. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Siku tatu za moto za kuiona thamani ya maisha yako. Omba kwa bidii kwa damu ya Yesu. Moto! Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Ninaweka moto chini ya ardhi, nawasha moto chini ya ardhi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba hapo ulipo, endelea kuomba hapo ulipo. Mamlaka zote zilizokamata kwenye paji la uso, kwenye paji la uso, kwenye paji la uso, kwenye paji la uso, pembe na darubini. Giza limevamiwa, giza limevamiwa, giza limevamiwa. Mamlaka ya kifuani, mamlaka ya kifuani iliyokamata kifua chako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Piga kila mahali wewe, piga kila mahali kwa jina la Yesu. Naomba tusogee hapa mbele, sogea hapa mbele wote. Sogea hiyo madhabahu ya chini, wote tukae hapa. Naona kuna mamlaka inataka kukamata. Sogea hapa kwenye madhabahu ya chini. Mamlaka imeanza kushikwa. Funika macho yako, funika macho yako. Ndoa yako haina uchumi, mambo yako yameharibika. Kwa jina la Yesu, funika macho yako, funika macho yako. Yesu akanionyesha kwenye viganja vya mikono yenu kuna vitu vinatembea, alama zote za kichawi, alama zote za kichawi kwenye viganja vya mikono. Mlipokea vitu najisi, mlipokea, mligusa vitu najisi. Shika laba, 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 shika laba. Riko saya, riko saya. Achilia kiganja chake. Shika laba, shika laba. Alama zote ulizoziweka kwenye kiganja chake, ninapiga muhuri wa moto, moto unaoteketeza ile alama kwenye kiganja. Aligusa kitu najisi, alipokea majini, alipokea, alipokea, alipokea. Reketetete, reketetete, kwenye kiganja, kwenye kiganja, kwenye kiganja, kwenye kiganja, kwenye kiganja, ile alama uliyomchanja kwenye kiganja, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, moto mkali. Endelea tu kunyosha mikono yako juu. Umeshika moto sasa unaungua. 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 Yes, tayari. Yes, tayari. Yes, tayari. Anaachilia kazi ya mikono yako. Anaachilia uchumi wako. Wewe babu, wewe uliyeshika huyo mtu. Yes, tayari. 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 Pesa yake iachilie. Achia uchumi wake. Achia kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Kushoto na kulia. Kushoto na kulia. Kushoto na kulia. Kushoto na kulia. Kila anachokishika kinakufa kwenye maisha yako. Leo hii thamani ya maisha yake. Riko saya. Riko saya. Riko saya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mamlaka zote zilizowekwa kwenye mikono yako, wamekuvika bangili, bangili za mikosi, pete ya chini mahaba, bangili ya chini mahaba, wamekuvika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pigwa moto kwenye mikono, pigwa moto kwenye mikono. Riko saya. Sasa hivi, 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 sasa hivi. Naona mikono inaachiliwa, naona mikono inaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia mikono ya huyo mama, Achilia mikono ya huyo binti, achilia mikono ya kijana, achilia mikono ya huyo baba, achilia mikono ya kazi, achilia mikono yake wewe, achilia mikono yake wewe. Umemvika pete, umemuoa majini, leo achilia hiyo pete, ninaivua hiyo pete, ninaivua hiyo pete, ninaivua hiyo pete, ninaivua. Vua pete hiyo, vua pete hiyo, bangili zote ninazivua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achia huyo binti, achia huyo mama, achia huyo baba, achia kijana kwenye mikono yake, pete zote ulizomvika za umalikia, za ufalme, kwa damu ya Yesu. Piga moto, moto wake, moto wake, moto wake. Kila kasha la kichawi imekamatwa, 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 imekamatwa. Naona vita katika ulimwengu wa roho. Ile kasha, ile kasha, ile kasha la mganga, la mganga alikudanganya akakwambia ni ulinzi katika kazi, katika biashara, katika uchumi, katika ndoa. Hey, kumbe lilikuwa ni mtego, kumbe lilikuwa ni chini. Tayari imeshikwa sasa, imeshikwa sasa, imeshikwa sasa, imeshikwa sasa, imeshikwa sasa. Naona wanaachia, naona wanaachia, naona wanaachia, naona wanaachia. Wewe chini mahaba, mwachie sasa. Vua hiyo pete, vua hiyo pete kwa jina la Yesu. Wewe chini mahaba, vua hiyo pete kwa jina la Yesu. Vua hiyo pete na cheni uliyomvisha ya dhahabu kwa jina la Yesu. Wewe unamiliki, sio wa kwako, sio wa kwako, sio wa kwako, sio wa kwako, sio wa kwako. Mwachie sasa, mwache na ndoa yake, mwache na ndoa yake kwa jina la Yesu Kristo. Achia mume wake, achia mke wake, achia sasa, achia sasa. Moto! Piga moto, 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 piga moto. Ulimlisha keki, ulimlisha chakula, ulifanya harusi, ulifanya maagano, ninatapisha kwa jina la Yesu. Hebu shika kifua chako, shika kifua chako. Naona bado tetemeko linaendelea, tetemeko linaendelea, tetemeko linaendelea. Ninaiachilia radi kwenye kifua chako, ninaachilia radi kwenye kifua chako, ninaachilia radi kwenye kifua chako. Ninaunganisha madhabahu ya Yesu Kristo, ninaiunganisha madhabahu ya Yesu Kristo. Ipige kwenye kifua chako, ipige kwenye kifua chako, ipige kwenye kifua chako, ipige kwenye kifua chako. Wewe tapika, chomoka kwenye kifua chake, chomoka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nimepiga kwenye mizimu, nimepiga madhabahu zote kwenye kifua chake. Haya, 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 nenda, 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 nenda. Yes! Sikiliza nikwambie, kuna kishindo kinatua kwenye kifua chako. Yamkini yupo ndugu yako anakuchezea. Natuma radi moja kwa moja. Ishara inaanzia hapa madhabahuni. Adui yako, ishara inaanzia hapa madhabahuni. Yesu, nifanye kuwa nguzo. Nakwenda kwa yule mama, nakwenda kwa yule mama, naenda kuipasua bahari ya maisha yake, napasua bahari ya maisha yake. Walisema hatopata kazi, hatopata mtoto. Ninatengeneza mfumo mpya wa maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu sema, ee Bwana Yesu, ingia ndani yangu, unisafishe, ingia ndani yangu, unitengeneze. Ile roho ya kukata tamaa, roho ya kukata tamaa ninaikataa kwa jina lako Yesu. Roho ya kukosa, fungu la kukosa ninalikataa kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, kila mamlaka iliyokaa ndani yangu kuanzia sasa, yule joka niliyemmeza katika ulimwengu wa roho anayenisumbua, kila ninachokisema, kila ninachoomba kimekuwa ni kibaya, kimekuwa ni kibaya. Tapika sasa, tapika sasa, tapika sasa, tapika sasa. Sema joka toka, joka toka, toka tumboni mwangu, toka kifuani, Toka sasa hivi, toka sasa hivi. We joka, we joka, toka sasa hivi. Sikutaki, sikutaki, sikutaki tumboni mwangu, na ile taji ulionivika kichwani ninaivua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Yesu, naomba unisaidie. Sema Yesu, nipe thamani ya maisha yangu, ya ndoa yangu. Yesu, naomba unikumbuke. Naomba hapo ulipo, chukua sadaka yako, sadaka ya ufungulivu, sadaka inayoleta thamani ya maisha yako. Yesu akasema mnijaribu kwa matoleo niweze kuyafungua madirisha ya mbinguni. Leo ni siku ya pili katika maombi ya siku tatu. Nitaomba mziki sasa uzima. Nitaomba mziki sasa ushushe. Kamata sadaka yako mahali ulipo. Kuna watu wanateseka na matatizo. Wakati ninasema kichwa, nimeona watu wanatawaliwa na mizimu, watu wameshikiliwa. Hata unachokiwaza hakina matokeo, hata kile unachokifikiria hakina majibu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Hebu nyoosha sadaka yako juu, funika macho yako. Kesho nitakugusa, leo nitakuombea. Kesho uso kwa uso. Hebu sema, Bwana Yesu, nimenyoosha mkono wangu juu. Ninatumaini ya kwamba unanisikia. Ninatumaini ya kwamba unaniona. Nimenyoosha mikono hii juu. Niko na sadaka, sadaka ya ufungulivu, sadaka ya ufungulivu katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, kila kilichofungwa kwenye uchumi wangu, kwenye mafanikio, sema Yesu, nimekamata ufunguo. Kila mamlaka iliyonifunga kichwani, nisiwe kichwa, niwe mkia, ninakataa kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, naomba unisaidie. Njoo utoe sadaka. Nimesema kesho nitamgusa mtu mmoja mmoja. Njoo utoe sadaka. Unapoitoa sadaka, naona Yesu anabadilisha maisha yako, lakini pia anakutembelea katika ndoa yako. Mifarakano, uchumi, thamani iliyopotea inakwenda kubadilika. Ni siku tatu za mabadiliko, ni siku tatu za moto, siku tatu za thamani ya maisha yako. Usiseme leo mbona muda umetembea. Nisikilize. Semina ya ndoa inahitaji muda, lakini kuna kitu umekipata. Mungu akubariki wewe ambaye umeshiriki ibada ya siku ya leo. Hujapoteza. Endelea kushiriki ibada. Njoo Ijumaa. Tumeifanya hii iwe na siku 4 kwa sababu ya semina ya ndoa. Kesho njoo. Nimesema kesho nitakutana na mtu, nitamgusa mtu mmoja mmoja. Sema amina mahali ulipo. Nisaidie tu makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya utukufu wake. Wewe ambaye mwenye shida na matatizo, leo hii Yesu atafanya jambo kubwa, lakini pia kesho njoo, nitakutana na mtu mmoja mmoja. Simama kwa miguu yako. Hebu nataka utoe unabii. Jana tulikuwa tuna maombi na kuna siri zimefichuka. Wachawi wanawatembeleeni sana kwenye nyumba zenu. Nikwambie tu ukweli. Wanawakuta hamna nguvu ya maombi. Wanawakuta mmelala. Nataka utoke na upako hapa madhabahuni.
Nyosha mkono wako wa kuume, sema: E Bwana Yesu, ninajiungamanisha na madhabahu yako. Sema, ninajiungamanisha na madhabahu yako. Ninapotoka hapa, nitoke na upako, nitembee nikiwa nafanana na wewe, nikiwa na nguvu zako. Ninapokwenda kazini, ninapoingia ndani, ninapotoka nje, nitembee na wewe. Sema, e Bwana Yesu, ninamweka mikononi, ninamweka mikononi Baba Niko ambaye yuko hospitali, amelazwa, amelazwa. Hebu sema, Yesu, Yesu Kristo, tunakutuma wewe, ndiye uliyetuokoa, wewe ndiye mponyaji wetu. Tunatuma malaika wako waende hospitali wakafanye muujiza kwa Baba Niko katika jina la Yesu. Sema, popote ulipo, tunakutabiria uzima, tunakutabiria uzima. Na yeyote ambaye amelazwa hospitali kwa magonjwa, matatizo mbalimbali, walio majumbani, wasiojiweza, sema, e Yesu, wainuliwe sasa, wainuke sasa kwa damu ya Yesu. Na kuomba Yesu unipe kibali kesho cha kufika madhabahuni pako. Pokea muujiza kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji katika ndoa. Pokea ongezeko la uchumi katika ndoa. Pokea ongezeko la thamani katika ndoa. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kuanzia sasa na ile roho ya upendo wa agape ikaongezeke kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Piga tu Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Salimia jirani yako. Mwalike kesho. Mwambie wahi tu kesho utakutana uso kwa uso na mtumishi wa Mungu. Basi ninalo tangazo wakati unaondoka, lakini nakuomba uwe mwaminifu. Mchungaji kiongozi anatarajia kurudi safari yake tarehe 10. Nitaomba usapoti nauli. Nauli ni shilingi 50,000, lakini tumechanga mpaka sasa ipo kiasi gani? Ipo shilingi 18,900. Kwa hiyo kwenye 50,000 imepungua kidogo. Kwa hiyo tutakuomba utie mkono wako kumrudisha baba ili tuwe naye madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kesho unapokuja njoo na chochote kwa ajili ya baba ili apate kurudi tarehe 10, na Mungu apate kukubariki. Shalom, shalom. Uende na amani ya Bwana na Yesu asikupungukie.